Waman taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Iwapo wewe utawacha kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaacha chuki iliyokuwa ndani yako na kati yako na ndugu yako, ukarudisha dhulma iliyopo kati yako na ndugu yako, ukapoteza uhasama uliopo kati yako na ndugu yako, basi fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukupatia mbadala yake ile ambayo ni bora kabisa. Ikhwa, samih lillah, samehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم من البدع والضلالات. إخوة الإيمان والإسلام، أما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: أهمية تزكية النفس قبل رمضان. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, awala ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amma maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inasema umuhimu wa kusafisha nafsi na kufanya mahusiano mazuri na watu kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwa, kama mnavyofahamu, tuko katika mwezi wa Shaaban ambaye hatukubakisha isipokuwa tu majuma mawili kuweza kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, inna min a'zami a'malin fi shahri Sha'ban an tata'akkada min salahiyati qalbika fi raf'i amalik. Ama katika amal ambayo ni kubwa kabisa katika mwezi huu, amal iliyokuwa na nguvu kabisa katika mwezi kama hii ambaye ni mwezi wa Shaaban, ni antataakada, ni wewe kuelekea ama kuitakasa moyo wako, kuweka maslahi na uzuri kati ya wale unaoishi na wao. Hii ni katika matendo ama amal iliyokuwa kubwa kabisa katika mwezi huu, na hakuna amali ingine iliyokuwa kubwa kiasi hiko ndani ya mwezi huu ambaye unafuatwa ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Wallahi, inna ba'd alqulubi fasida, hakika baadhi za nyoyo ni mbovu kabisa. Wa ba'd alqulubi mumtali alghilli walhiqdi, baadhi za nyoyo zimejawa na chuki, zimejawa na uhasidi ndani yake. Wa baghdin wa hasadin, ikawa imejawa na chuki na uhasidi. Bi ayi qalbin tadkhulu ramadhana idha kunta qati'an lilmu'minin au hadiran anhum au hadiran lahum, inna hadha ash-shahr turfa'u fiha a'malul ibad. Ikhwa, bi ayi qalbin tudkhilu Ramadan, ni vipi nyoyo zetu zitakwenda kuingia katika mwezi wa Ramadhan? Ni vipi tutakwenda kuingia katika mwezi mtukufu kama huo, tukitafuta maghfira ndani yake, tukitafuta rehma ndani yake, tukitafuta kutakaswa na kuwekwa mbali na moto wa Jahannam, hali ya kuwa nyoyo zetu zimefungamana, hazipendi Waislamu na wala zinakuwa na chuki ya hali ya juu kabisa. Ni vipi tutatarajia msamaha kama huo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umetoka mbali na ndugu yako, umekaa mbali naye wala humzungumzishi.
Umehama mbali na ndugu yako, wala mkikutana unamsusia wala humsalimii. Unakutana na ndugu yako hali ya kuwa wewe umekata moyo wako kutoka kwake. Ikiwa moyo wako imefungika kiasi hiko, ni vipi unatarajia amali yako itakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi kama huu, hali ya kuwa matendo yako yakiwa mazuri? Ikhwa, imekuja hadithi sahihi kabisa. Miongoni mwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hadithi ambayo inapatikana katika kitabu cha An-Nisai inayofahamika kama As-Sunanul Kubra, hadithi nambari 2357, na katika Musnad ya Ahmad hadithi nambari 21753, na katika Sahihul Jami' ya Imam Al-Albani inapatikana hadithi nambari 3711. Ni hadithi ambayo inapokewa na sahaba mkubwa kabisa miongoni mwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, asema kuwa qultu ya Rasulullah, lima araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban? Faqala dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'imun. Ni hadithi ambayo ni maarufu kabisa. Asema Usama alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lima araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban? Akamuuliza, ewe Rasulullah, kwa nini hivi ninakuona ya kwamba unakuwa ni mwenye kufunga zaidi mwezi wa Sha'ban kuliko miezi zingine zote? Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu, asema ni mwezi ambao watu huwa katika hali ya kujisahau sana. Baina Rajab wa Ramadan, asema ni mwezi ambao uko kati ya Rajab na Ramadhan, ambaye ni huu mwezi ambaye sisi tuko ndani. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, na ni mwezi ambayo matendo ya waja inakuwa ni yenye kunyanyuliwa na kupelekwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mwezi ambayo amal ambayo umefanya katika mwaka huu wote unakuwa ni wenye kuwasilishwa mbele ya mfalme wa wafalme, inakwenda kuwekwa hadi pale siku unapokwenda kukutana na Mola wako. Ikhwa, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa uhibbu, ya kwamba yeye anapenda an yurfaa amali wa ana saimun, niwe ni kitabu changu, daftari yangu ya wema ama ya maovu yale yaliyokuwa ndani yake iwe ni yenye kunyanyulia ama iwe ni yenye kunyanyuliwa katika mbingu ya saba, hali ya kuwa iko amali ya funga ndani yake. Hadithi inatufahamisha ya kwamba hii ni mwezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuinyanyua yale matendo waliofanya mwaka mzima waja wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anapenda matendo yake yawe ni yenye kunyanyuliwa akiwa hali ya kuwa yeye amefunga. Naam, ba'duna natahaddathu ani siyam, wengi tunazungumza kuhusiana na saum, ni kama ilivyokuja katika hadithi ya Usama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga katika mwezi huu, lakin kana alhabibu yasum lakinahu alayhi salatu wassalam atharu ibadullahi qalban. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga katika mwezi huu kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika viumbe wa Allah aliyekuwa na mioyo safi miongoni mwao basi Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo. Utafungaje ukatarajia yale matendo yakanyanyuliwa ikiwa ndani yake mwezi wa Shaaban, hali ya kuwa nyoyo yako imejawa na hiqdi, Nyoyo yako imejawa na husda, nyoyo yako imejawa na dhulma, ni vipi matendo yako utatarajia yatawasilishwa mbele ya Muumba? Ikhwa, tunaelekea kwa Ramadhan, tunajiandaa kwa Ramadhan, basi twatakiwa tuielekee Ramadhan bitandhifi alqalb. Yapaswa sisi tuisafishe moyo wetu, kwa sababu hiyo ndio matendo kubwa ambayo inaangaliwa. Kabla hujatenda, Mola yuitazama moyo wako, kama ilivyokuja katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, hadithi inayopatikana katika Sahihul Muslim, hadithi nambari 2564, na katika Sahihul Bukhari hadithi 6491, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anaisimulia asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiangalii nyuso zenu. Mola haangalii uso yako, huyu ni mzuri, nimemuumba vizuri. Haangalii uso wako, huyu ni mweupe na uso wake imeng'aa vizuri, amejipamba, amejipaka manukato vizuri. Wala sema Mola hatazami hilo. Wala ila ajsamikum, na wala Mola haangalii mili yenu, huyu ni mwembamba, huyu ni mwenene, huyu ni mfupi, huyu ni mrefu. Hazingatii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo. Walakin anasema yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anaiangalia nyoyo zenu, wa a'malikum, na yuangalia matendo zenu. Lakini kabla ya Mola kuangalia matendo yako, kwanza inatangulizwa kuangaliwa nyoyo yako. Nyoyo yako iko vipi kwa wenzako? Nyoyo yako iko safi vipi kwa matendo unayoyatenda? Kwa hivyo ikhwa, kabla ya kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, basi twapaswa kuisafisha moyo wetu kwanza, ndipo tupate kuweza kuelekea kwa Mola wetu, ama ndipo matendo yetu yaweze kwenda kwa Mola wetu hali ya kuwa nyoyo zetu ni safi. Mahatu nadhri Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo sehemu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anaiangalia. Kama kuna sehemu Allah anaiangalia kwanza, basi ni nyoyo zetu. Iwapo nyoyo zetu ni safi, basi matendo yetu hayana budi kukubaliwa na Muumba subhanahu wa ta'ala. Ikhwa, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, qala, asema ya kwamba qila ya Rasulullah, aliambiwa ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayi nasi afdal, ni mtu yupi ni mbora? Ama katika watu ni mtu yupi ambaye ni mbora kabisa? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu makhmumil qalbi suduqul lisan. Mtume alipoulizwa ni mtu yupi ni bora, akasema makhmumul qalbi ni yule ambaye ana nyoyo iliyokuwa safi kabisa. Katika watu bora ni yule aliye na moyo safi, suduqul lisani, na mkweli wa maneno. Akinena yanena ukweli na moyo wake inakuwa ni safi kabisa. Qalu, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, saduqul lisani naarifuhu, mtu mkweli tunamjua, yule anayeongea ukweli pindi anapoongelesha watu atakuwa ni mwenye kuongea ukweli, huyu tunamfahamu ya Rasulullah. Fama makhmumul qalb, na huyu makhmumul qalbi ni yupi? Huyu aliyekuwa na nyoyo safi ni yupi? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyoyo safi inayozungumziwa katika hadithi hiyo, huwa taqiyu annaqiyu la ithma fihi wala baghya fihi wala ghilla wala hasad. Akamzungumzia sana huyu wa moyo safi Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema ya kwamba huwa taqiyu naqiyu, ni yule ambaye ni mcha Mungu na ni msafi kabisa, ni mcha Mungu na ni hata zaidi ya ucha Mungu.
La ithma fihi, hiyo nyoyo ama mtu wa moyo huo hana madhambi mengi, hana maovu mengi, wala baghya wala ghilla, hana chuki wala uhasama. Huyu ndio mtu ambaye anamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema wala ghilla wala hasada, wala hana uhasama na wala hana uhasidi. Huyu ndio mtu wa moyo safi. Ikhwa, hii ndio mahali ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anaiangalia. Kabla hujatenda matendo, kabla hatujaingia katika Ramadhan, basi japo fanya juhudi uweze kusafisha moyo wako. Ikhwa, moyo ni kitu ambacho ni kidogo kabisa. Hiyo sehemu kidogo ni kifundo kidogo. Hilo kifundo kidogo ambayo iko katika kifua yako, wallahi inakuwa ni sababu ya wewe kutokukubaliwa matendo yako hata kidogo. Ikhwa, kabla ghasli albuyuti listiqbali Ramadan اغسلوا القلوب من الحقد والحسد والحقد والكراهية والظلم. Ikhwa, kabla hatujaosha nyumba zetu, kabla hatujajiandaa na mankuli ambayo tutakwenda kuikula Ramadhan, kabla hatukujipanga na mambo mengine ya kusafisha nyumba zetu, kununua vitu mpya ndani ya nyumba zetu, basi tutafute kuisafisha moyo wetu kutokana na hiqdi, kutokana na uhasidi, kutokana na ghilli, kutokana na uhasama, kutokana na chuki na kutokana na dhulma. Badala wewe kuchukua muda wako kufikiria ni budget gani mwezi huu utakula ndani ya mwezi wa Ramadhan, kabla wewe kufikiria ni mankuli ya kiasi gani itatosha familia yako, ni chakula gani ambacho ni kizuri ambayo itateremka vizuri ndani ya mwezi huu, kabla hujalifikiria hilo, basi tafuta kuisafisha moyo wako kutokana na uhasidi, kutokana na uhasama, kutokana na chuki, kutokana na dhulma uliyowadhulumu ndugu zako. Pale ndipo jambo ambalo Mwenyezi Mungu, na ndipo sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuiangalia ili upate kukubaliwa hata hiyo Ramadhani yako. Ndugu wapenzi, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nur, waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Asema Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyafu, muwe ni wenye kusameheana, waliyasfahu, muwe ni mwenye kuondokea yale makosa mliyoweza kukoseana. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyie hampendi Mola awasamehe? Hivi hampendi msamaha wa Mola wenu? Wallahu ghafurur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa kusamehe waja wake. Ikhwa, ni vipi utakuwa ni mwenye kutarajia msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unasema tunaelekea katika mwezi wa Ramadhan, hata una haya unasema ni mwezi wa maghfira, unasema ni mwezi wa rahma, unasema ni mwezi wa itqu minan nar, lakini utapatapo vipi msamaha ya Mola huyo ambaye unatarajia msamaha wako, wakati wewe huko tayari kuwasamehe ndugu zako, huko tayari kuweka tofauti zako na ndugu zako kando? Ni vipi utatarajia msamaha Mola kama huyo? Aljazau min jinsil amal, hakika ya malipo ni sawa na unachokuwa ni mwenye kuyatenda, ama malipo ni sawa na kile ambacho utakuwa ni mwenye kuyafanya. Ukifanya wema basi utapata wema. Ukipatapo kuwasamehe ndugu zako, ukipatapo kuwasamehe ndugu zako, ukipatapo kuondoa hikdi na chuki katika nyoyo zako kwa ajili ya ndugu zako, basi pale ndipo utakwenda kupata msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa tarju afwa wal itqu minan nar wa qalbuka aswadun mali'atun bil hiqdi wal hasad.
Ni vipi utatarajia msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati moyo wako imejawa na chuki, imejawa na uhasama, imejawa na uhasidi? Ni vipi huyo Mola atakusamehe? Ikhwa, wallahi ni hatari. Kaifa tarju an yafu anka al-khaliq wa anta la ta'fu 'anil khalq? Ni vipi wewe unatarajia msamaha wa Muumba ama Muumba akusamehe na wewe hutaki kuwasamehe walioumbwa? Ni vipi utatarajia msamaha kama hiyo? Hakika malipo ni sawa na yale ambayo utakuwa ni mwenye kuyatenda. Ikhwa, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayokuja katika Sahihul Jami, hadithi nambari 771, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana lailatu nisfi min Sha'ban atla'a Allahu ila khalqihi fayaghfiru lilmu'minina wa yumli lkafirina wa yada'u ahlul hiqdi bihiqdihim hatta yada'u. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inapofika nisfu lailati min Sha'ban, kama usiku wa jana 15 ya lailatu nisfi min Sha'ban, yani ikifika tarehe 15 ya mwezi wa Sha'ban, usiku huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waliomwamini wote. Allah anawasamehe mu'minin wote, wanakuwa ni wenye kusamehewa madhambi yao, na makafiri Allah Subhanahu wa Ta'ala anawacha na kuwaondokea. Lakini wote ambao ni waumini wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwamini, basi Mola atakuwa ni mwenye kuwasamehe madhambi yao. Makafiri atakuwa ni wenye kuwaondokea. Allah anawasamehe waumini wote isipokuwa wayadau ahlul hiqdi, anawawacha wale waliokuwa na chuki, wale wenye chuki, wenye moyo mbaya, wenye uhasama, wenye uhasidi, watakuwa nje ya ofa hii kubwa anayoitoa Mola katika mwaka huu. Watakwenda kuishi nje kabisa, hawatakuwa ni wenye kusamehewa. Mpaka lini? Hatta yadauhu, mpaka waiwache chuki iliyo ndani ya nyoyo zao. Ikhwa, hakika ni amal kubwa kabisa ambaye tunafaa kujiandaa nayo. Sintokwambia usijiandae kwa mwezi kwa kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, hapana, lakini ninakwambia tanguliza kuisafisha moyo wako iliyokuwa chafu kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhan, ili upatapo hiyo Ramadhan yenyewe kukubaliwa kwako. Ikhwa, zaku anfusakum lillahi qabla Ramadhan, tuwe ni wenye kuisafisha nafsi zetu basi kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhan. Sio kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili ya kumhofia mtu, hapana, bali kwa ajili ya hofu ya aliyenyanyua mbingu saba bila ya nguzo. Kwa ajili tu ya huyo peke yake, kwa ajili tu ya yule ambaye unamuasi na hakunyimi riziki hata siku moja. Sio kwa ajili ya mwingine, kwa ajili tu ya yule aliyekuumba kutokana na tone kidogo ambayo inatoka katika uti wa mgongo. Samehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samih lillah yusamihuka Allah. Basi samehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukusamehe wewe. Ikhwa, hakika yule atakayefanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anampatia kitu bora kuliko kile ambacho amekuwa ni mwenye kuiwacha. Tukielekea kufika katika tamati ya khutba yetu, basi napenda tuwe ni wenye kuishi na kisa kimoja ambayo iliwahi patapo kutokea. Katika kisa hii inasemekana kana fi lailatin barida, ilikuwa katika usiku ambaye ilikuwa na baridi iliyokuwa kali kabisa. Katika usiku wa baridi, waraqat fatatun azba fi babi manzili shabin fi 30 min umrihi. Inasemekana ya kwamba alitokea binti mmoja ambaye ni mwanafunzi, katika usiku uliokuwa na baridi kabisa, akakuja kugonga katika mlango wa nyumba ya kijana aliyekuwa na miaka 30. Yule binti alipokuja kuigonga ile milango, fataha albabu bidahshatin faqala man anti, yule kijana akafungua mlango kwa ushangao, kwa sababu ni usiku wa manane, ni usiku uliokuwa na baridi, uliokuwa na giza ndani yake. Akafungua kwa ushangao kwa kuwa anamwona binti mdogo kabisa anatokea kuifungua ile milango yake, ama anakuja ni mwenye kuibisha milango yake. Faajabat bikhawfin, na yule binti alipoulizwa wewe ni nani, akamjibu kwa hofu, akamwambia ana talibatun ji'tu ma'a talamidi madrasatin lakinnahum tarakuni wahdi wala a'rifu tariqata al'audi ila albayt. Akamwambia ya kwamba mimi ni binti ambaye ni mwanafunzi, nilipata kutoka kwenda madrasa na wanafunzi wenzangu. Baada ya sisi kutoka, akasema ya kwamba wakaniacha njiani, basi sasa hapo nilipo mimi sina mwelekeo na wala sijui ninafaa kuelekea wapi. Nadhara shabu ilaiha waqala, yule kijana akamwangalia na akasema, anti alana fi mantiqatin mahjura, wewe sasa uko katika kijiji ambayo inajulikana kama Mahjura. Walqaryatu allati tabhathu anha, ile sehemu ambayo wewe unakuwa ni mwenye kutafuta, taqa'u fil junubi bainama anti huna fi shimali. Akamwambia ya kwamba wewe uko katika mji ambayo unaitwa Mahjura, katika mji ambayo ulioko sehemu unayoitafuta iko kaskazini, hali ya kuwa wewe sasa uko kusini. Yani yule binti yuko kusini na anakoelekea iko kaskazini, ni sehemu ambayo ni mbali. Kijana anamwambia ulioko sasa ni mbali. Sha'ara shabu bilmas'uliyati wa arada alaiha, yule kijana akajihisi tayari amepandwa na mzigo, akajihisi yeye ni mwenye majukumu. Basi yule kijana baada ya kuwa amejihisi yu mwenye majukumu, wa arada alaiha albaqa'u fi ghurfati, akamtaka yule binti awe ni mwenye kubaki kwake, kwa sababu ni usiku wa manane, kule anakotoka ni mbali, hakuna namna nyingine isipokuwa kumkaribisha ndani ya chumba chake. Ufahamu kijana alikuwa na chumba tu, wala sio nyumba. Hata sabah ala an yajida laha wasilata tu'iduha ila madinatiha, talaba minha an tanama ala sariri bainama yanamu huwa ala al-ardi wa wada'a satiran yafsilu bainahuma. Basi yule kijana akamtaka yule binti akaingie chumbani kwake. Yule binti akaingia katika ile chumba. Yule binti alipoingia katika ile chumba, yule kijana akamtaka yule binti alale kwa kitanda yake, na basi yeye akalale uvunguni. Binti akalala kitandani, kijana akalala uvunguni, na kati yao akawa ni mwenye kuiweka pazia ili wasiwe ni wenye kuonana. Ikhwa, yule kijana baada ya kuwa kijana amelala uvunguni na binti amelala kitandani, yule binti akawa anamchungulia yule kijana. Akichungulia akaona kijana, alikuwa kijana akifanya yaqra'u alkitaba ala dawi shum'a. Alimuona yule binti ama yule kijana, yule binti aliyomchungulia akamkuta yule kijana anasoma kitabu kwa mwangaza wa mshumaa. Akitumia mwangaza wa mshumaa, yule kijana anaendelea ama yule kijana anasoma kitabu chake. Baada ya muda, faj'atan aghlaqa alkitaba wa akhadha yahdiqu fi ash-sham'ati thumma wada'a asabi'ahu 'ala al-habbi hatta ihtaraqa wa karrara dhalika ma'a baqiyati asabi'ihi. Ikhwa, yule kijana Baada ya kuwa yeye anaendelea kusoma kitabu, akasema faj'atan, baada ya muda binti akamwona yule kijana akaweka kitabu chake chini. Baada ya kuweka chini, akawa anatumia ule moto wa ule mshumaa kuichoma vidole vyake. Binti yamwangalia tu kwa hofu, anaingiwa na hofu binti wa watu, akawa anaona ya kwamba huyu anakuwa ni mwenye kuchoma vidole vyake. Irtafa'at alfatatu wa dhannat annahu yumariqu duqushan gharibatan lakinaha dhallat samitatan turaqibu wa bakat khawfan. Yule binti akamwangalia yule kijana akasema, ama huyu anafanya kitu ambacho kinaitwa tambiko. Akaona kama huyu pengine anafanya tambiko ya siri, kwa sababu bwana anajichoma kividole vyake moja baada ya nyingine. Sasa anajiuliza, vipi huyu anafanya tambiko ya siri ama namna gani? Wabakat khaufan, yule binti akawa analia kwa siri huku akiwa anahofia nafsi yake. Jamaa aliyekuja kulala ndani ya chumba chake yafanya tambiko, binti ameingiwa na hofu. Ma'a bazughi alfajri awsalaha ash-shabu ila manzilati, mpaka pale ilipokuja kupambauka, yule kijana akamchukua yule binti akampeleka nyumbani kwao. Awsalaha ash-shabu ila manziliha, yule kijana akampeleka katika nyumba ya yule bikina binti. Faqasatil qasasu ala walidayha lakin waliduha lam yatasaddaq al-amru tamaman. Baada ya kuwa yule binti, kijana akamchukua na akampeleka, walilala vizuri, ikapambauka asubuhi, yule binti, yule kijana akamchukua yule mti akampeleka nyumbani kwao. Baada ya kuwa yeye kumpeleka nyumbani kwao, yule binti akawahadithia wazazi wake yaliyotokea, akawaambia kwamba nililala kwa kijana huyu, ajabu yule kijana usiku anajichoma vidole vyake kwa moto wa mshumaa. Yule baba hakuamini yale ambayo yule binti amekuwa ni mwenye kumhadithia. Yule baba akachukua hatua gani? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ama ba'd, kama tulivyosema katika khutba iliyotangulia ya kwamba kijana yule alimchukua yule binti na akamfikisha kwao salama salmin. Baada ya kumfikisha yule binti, akawahadithia wazazi wake kutokana na yale ambayo yalitokea kati yake na yule kijana. Fadhahaba binafsihi, yule baba hakuwa amemwamini yule binti. Fadhahaba binafsihi, akaondoka yeye mwenyewe, akataka kwenda huko kuhakikisha yale aliyohadithiwa na binti yake, akataka kujua. Mutadhahiran bi annahu abiri sabil lahiqa al-abi yada ash-shabi malfufatan anil huruqi ajaba ash-shabu biha fasalahu. Hakika yule baba alipofika kwa yule kijana, akakuja yeye pia kama mpita njia, kama mtu ambaye amekosa mwelekeo, hajui anapoelekea, akakuja kama hivyo. Alipokuja akamkuta yule kijana mkono wake umekuwa umechomwa chomwa. Anaona vidole vya yule kijana ama viganja vya yule kijana inakuwa na athari ya kuchomwa chomwa. Akamuuliza yule kijana, kwa nini kidole yako ni nini ambacho imetokea? Kijana akamwambia, jaatni fatatun jamila, akasema nilikujiwa na binti ambaye ni mrembo kabisa. Katika siku gani? Albariha, usiku wa jana alinikujia binti ambaye ni mrembo kabisa. Wa kana shaytanu yusawisu li fakuntu kullama ashadda alwaswasu Ahtariqu ahada asabihi liatadhakkara nar al-akhirah. Yule kijana akasema ya kwamba usiku wa jana nilikujiwa na binti ambaye ni mrembo kabisa. Akasema katika urembo wa yule binti ilikuwa imenichanganya mno. Pamoja na kuwa imenichanganya, shetani alikuwa akinitia waswasi, akinitia tamaa, akinitia shahwa ya kuwa karibu na yule binti na kutaka kwenda katika kitanda kukutana na yule binti. Lakini anasema kullama ishtadda alayhi alwaswas, asema kila wakati ambayo waswasi yangu inazidi, kila wakati tamaa yangu inapopanda, akasema nikawa ninachoma vidole vyangu ili nipatapo kukumbuka adhabu ya moto wa Jahannam. Kijana asema mimi nilikuwa ninachoma viganja vyangu, ninachoma vidole vyangu ili nipatapo kukumbuka siku ya Kiyama. Ajaba al-abu bi akhlaqi shab, yule baba akashangaa sana na tabia yule kijana, akamuita yule kijana akamwambia, niko na binti nitakwenda kukupatia, ama niko na binti nitakwenda kukuoza, bila ya kumwambia yule binti ni yule aliyelala naye usiku wa jana. Ikhwa, kijana wahakadha badalan min an yafuza bilailatin wahida bilharam, pamoja na kuwa ama badala ya kuwa yeye afaulu usiku mmoja, apate kufaulu usiku mmoja kwa kitu ya haram, faza tula al-umri bilhalal, usiku kucha yule kijana baada ya kuwa badala ya kustarehe na usiku mmoja kwa kitu cha haram, lakini alipata kufurahia maisha yake kwa kitu ambacho ni halali. Imefungamana na wapi maudhui hii ama kisa hii ikafungamana na wapi na khutba yetu? Ni kwamba waman taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min, iwapo wewe utawacha kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaacha chuki iliyokuwa ndani yako na kati yako na ndugu yako, ukarudisha dhulma iliyopo kati yako na ndugu yako, ukapoteza uhasama uliopo kati yako na ndugu yako, basi fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukupatia mbadala yake ile ambayo ni bora kabisa. Ikhwa, samih lillah, samehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Safisha nyoyo yako ili upate kuingia katika Ramadhan hali ya kuwa nyoyo yako ni safi kabisa. Hapo ndipo amali yako ya mwezi wa Ramadhan utakuwa ni mwenye kukubaliwa. Ikhwa, chuki tunazochukiana, uhasama tulionayo kati yetu haitotusaidia chochote. Niko na chuki kati yangu na yako, kesho nitakufa, kesho kutwa utakufa. Leo nitakufa, kesho utakufa. Ukishakufa hakuna lingine, ni kukutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahakama ya haki ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndipo itaamua ni nani mkosefu na ni nani ambaye aliyekuwa sawa. Kwa hivyo ikhwa, chuki yetu kati yetu inakuwa ni yenye kufunga matendo yetu kukubaliwa ama kuto kukubaliwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsihi wa thana bi malaikatihi qudsih wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna haythu qala.